Kwa majina anaitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC. Kwanza ninamshukuru mwandishi wa habari kwa kunitembelea leo jimboni kwangu, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Lakini wito wangu ni kwamba tunazidi kupiga kelele sisi kama wanawake, kwa sababu aliyeshikilia nchi ni mwanamke mwenzetu, na ndio maana nimesema tunaendelea kupiga kelele kama wanawake. Mheshimiwa Rais, nafikiri haya mambo yamekuwa ni ya kujirudia rudia. Wewe ni mwanamke mwenzetu, lakini pamoja na kwamba ni mwanamke mwenzetu, unapokuwa rais sio ni rais wa CCM, ni mwanamke, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani ni rais wa wote. Watu wote ni wa kwako, wabaya na wazuri wote ni wa kwako. Hupasi kutenga familia eti kwa sababu mtoto huyu ana kasoro hii basi unapaswa kumtenga. Hupasi kutenga watoto wako. Wewe watoto wako wote, awe mbaya awe mzuri, wote ni watoto wako. Na kama kuna tatizo na changamoto, lazima mkae mezani mzitatue hizo changamoto. Mpaka lini tutaendelea kuteswa? Mpaka lini tutaendelea kupigwa? Mpaka lini tutaendelea kuvunjwa miguu? Mama gani usiyetaka kukaa mezani ukatafuta suluhu na familia yako? Wewe ni mwanasiasa, lakini kama ukiwa mwanasiasa ukumbuke unaongoza serikali. Serikali ni hao wote, ni watu wako, taifa linakutegemea wewe. Tafuta suluhu, kaeni mezani, tengenezeni suluhu, mpatane. Huku chini tunaumia, tunaumia ni sisi huku tunaumia. Ukumbuke ni wanawake wenzio, hao watoto wanaopigwa ni watoto wetu. Mama Samia, na wewe umezaa, na wewe ni mwanamke umezaa. Haya mambo yamejitokea mwaka jana siku ya vijana duniani. Leo tena tarehe 23 amekuja kujitokea siku ya Tundu Lissu kule. Wanapigwa watu, wanavunjwa. Tunashindwa kuelewa hii nchi, Mama Samia unatupeleka wapi? Hebu kuwa na huruma kama mwanamke, umeshika utawala kama mwanamke, tunajifunza nini? Wenzio tunatamani labda tungepata fursa za kugombea, lakini hawa baba wanasema tukiwapa nafasi wanawake wanashindwa kutawala. Hebu tupe favor na wenzio ambao tunatamani tukatawala. Sasa unatawala kwa design hiyo, kwa mabavu ya namna hiyo, unashindwa kukaa mezani. Tunakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rudini mezani, kaeni kwa pamoja, shirikianeni, angalieni tatizo ni kitu gani. Kama Lissu amesema no reform no election, mwambie kwa sababu zipi. Kaeni mezani, rudini mezani, tunaumia ni sisi, ninyi hamuumii. Sasa hivi jeshi la polisi limekuwa huko mtaani, mwisho wa siku mnatengeneza uhasama. Mkumbuke wale jeshi la polisi ni watoto wetu, tumewazaa wenyewe. Mwisho wa siku tunawatamkia maneno ya laana kila siku. Hilo jeshi la polisi kila siku mpaka inafika wakati tunatamani hata watoto wetu ambao tunawasomesha wasiende kusomea jeshi la polisi, kwa sababu wanasiasa tumekuwa tunawatamkia maneno ya laana. Mwisho wa jeshi la polisi ni mbaya, wanakufa vibaya. Hawajazaliwa na mbwa wale, wamezaliwa na mwanadamu, na mwanadamu ndio mimi, amezaliwa na mwanamke ambaye wewe mwenyewe umeenda leba, mimi nimekwenda leba. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, tunakuomba rudi mezani, tuliza akili yako. Mungu akupe hekima na busara. Kaeni mezani, kaeni na watawala wenzio, muyamalize, kwa sababu nyinyi mnakaa mnaangalia kwenye vyombo vya habari, lakini tunaoteseka ni sisi huku chini. Sisi ndio tunaoteseka. Nyinyi huko wala mnatoa tu maagizo, fanyeni hivi na sisi tunafanya. Msifanye hivyo. Yaani sitamani kuona nchi yetu inakuwa hivyo. Tunatamani nchi yenye haki. Panapo na haki ndio panatokea na amani. Bila haki amani tunapata wapi? Taifa limebadilika, wanawake wenzio tunadhalilishwa, Mama Samia, tunavuliwa nguo, tunapigwa. Mheshimiwa Rais, huoni hivi vitu? Hizi siasa zisitufanye tukapoteza amani ya nchi yetu. Tunahitaji kuwa na nchi yenye amani, nchi yenye haki, nchi yenye ubora. Tunahitaji nchi yenye demokrasia. Mtu kiambiwa hivi, kwa sababu kwanza Chadema tupo kwa sababu ya kukosoa yale ya CCM ambayo wanayafanya mabaya. Sasa je, chama kikiwa kimoja, haya mengine kweli yataendelea? Hayatokaa yakaendelea, hayatofanyika mazuri. Tunahitaji kumkosoa mtu ili ajenge daraja, tunahitaji kumkosoa mtu ili ajenge shule, tunahitaji kuwakosoa ili hao polisi wapate mshahara, waongezewe mishahara. Maisha ya polisi ni magumu sana, maisha ya polisi ni mabovu, hajawahi kutokea. Mwisho wao wa polisi wanaisha vibaya, wanakufa vibaya, wanakuwa ombaomba mitaani, hawana mbele wala nyuma. Mwisho wao ni mbaya, kwa sababu vinywa vinavyowatamkia hao polisi ni wazazi wao. Pamoja na kwamba sisi ni wanasiasa, lakini tumewazaa. Hatutokubali kupeleka watoto wetu tena wakasomee jeshi la polisi kwa staili tunaoenda nayo. Unawatumia watoto wetu vibaya. Tunaomba Mama Samia Suluhu Hassan, hayo mambo mkayatengeneze, kaeni mezani, muelewane, mjadiliane, Mpate suluhu, suluhu ishuke mpaka huku chini. Mkipatana mtaona sisi huku chini tunavyoishi vizuri, lakini kama mtaendelea na hiyo, leo hii tunaona ni kitu cha kawaida. Mama Samia ni mwanasiasa, Tundu Lissu ni mwanasiasa. Mwisho wa siku msipotengeneza amani hii nchi, nyinyi vigogo mna sehemu za kukimbilia, lakini sisi hatuna sehemu ya kukimbilia kwa sababu maisha yetu yapo Tanzania. Ila nyinyi wenzetu ikitokea la kutokea mnaruka, mnaenda nje ya nchi kwa sababu mna uwezo huo, lakini kuna watu hawana uwezo huo, watu wa kwenda nje ya nchi hawana uwezo huo. Niseme Mheshimiwa Rais, hebu linda Tanzania, linda amani ya Tanzania, leta haki, watakukumbuka wanawake wote daima kwenye haya maisha. Hebu tutengenezee fursa wanawake wenzio, ili hata siku tunapokuja kugombea waseme kuna mwanamke aligombea, alitafuta amani kwenye nchi yake. Kuhusu hawa wanaojiita G55, yaani maana yake niseme kwa Kiswahili G55. Hata hapa Mbeya wapo, hata jimboni kwangu wapo, wanaendelea kupingana na kauli ya Mheshimiwa Lissu. Jamani, niwaambieni tu kweli, Lissu ni mwenyekiti wa taifa. Uchaguzi ulishaisha, Lissu ndio mwenyekiti, hakuna namna nyingine. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo, nikitoa maelekezo jimboni kwangu, ukipingana na mimi, mwisho wa siku lazima watafute chama chako. Hao wanaopingana na mwenyekiti wa taifa wamejitengenezea kamsisitizo katimu kao. Kama mtakumbuka, mwandishi wa habari, nilikumbuka kipindi kile cha uchaguzi, nilisema hawa watu wako kamati kuu, tusipowasafisha madhara yake ndo haya. Leo wametokea wale wale niliokuwa nasema, kama utakumbuka maneno yangu, urejee kwenye klipu yangu, nilisema hawa wajumbe wa kamati kuu wanatusumbua, hawa ni madalali na ni matapeli. Leo hii wewe mwenyewe mwandishi wa habari, angalia kinachotokea. Wale wale waliosema no reform no election, leo wanajitafutia, wanasema sisi tunapinga mfumo wa no reform no election, sisi tunakubaliana sio na election, hatukubaliani na no reform. Hawa watu najiuliza swali, walikuwa ni wanachama kweli hawa? Walikuwa matapeli, walikuwa madalali kwenye chama chetu. Tunahitaji watu ambao wana misimamo mikali kwenye chama chetu. Tunahitaji watu wenye kutuongoza wenye nia njema na chama chetu. Hatuhitaji matapeli kwenye hiki chama. Msimamo wetu wa chama umesema ni no reform no election. Huwezi tafuta. Amesema Mheshimiwa Heche, amesema Chadema sio gereza. Kama unaweza kuondoka ondoka. Kama ulikuwa unapanga safari hii unataka ubunge kwa staili hii, kwani ungepata? Nauliza swali, kwani ungepata? Kama nchi nzima sisi tuna mbunge mmoja tu Aida. Hayo hiyo neema ingekukutia wapi? Tuache utapeli kwenye hiki chama. Kuna watu wameumia kwenye hiki chama. Kuna watu wamekufa kwenye hiki chama. Wakina Ben Saanane wametupwa baharini huko. Kuna watu wamekufa barabarani kwa sababu ya kupambania hiki chama. Kuna matapeli wachache. Na hao matapeli walikuwepo ndo sasa hivi wamejionyesha. Wanasema sisi tunapingana na mfumo wa mwenyekiti. Aisee, nikwambie kilichofungwa duniani kimefungwa na mbinguni. Tulichokifunga siku ile ya mkutano mkuu kilifungwa na mbinguni. Sisi ndio tuliokubaliana tukamwambia mwenyekiti wa taifa tutatoka na msimamo wetu wa chama, no reform no election. Msimamo wetu ulikuwa mbaya, ulikuwa mzuri, mtakiwa kufyata mkia kusikiliza yale maneno. Na ninyi mlikuwepo. Na ninyi mlikuwepo wakati tunasema. Na nyinyi hiyo agenda ya wajumbe wa kamati kuu wa zamani wastaafu, nyinyi ndio mlitengeneza hiyo agenda. Mngetengeneza agenda nyingine kama mlikuwa mnataka mkawe madalali kwa Mama Samia. Tuseme hivi, mmeisha, mkajitafute kwenye vyama vingine. Na jimboni kwangu nikiwakuta wanaojiita G55 nitawafagia kama tulivyofagia kule makao makuu Dar es Salaam, ni hivyo hivyo nitawafagia hata huku. Mimi sio mchezo mchezo, mimi nafuata kauli ya chama, ni no reform no election, ndio habari ya mjini, hakuna jambo jingine. Tusiendelee kusumbuana. Kiongozi wako amesema, na kama kulikuwa na libaya libovu, tuna mikutano mingine tulipaswa kushauriana, lakini sio tunaenda sasa hivi tunampinga mwenyekiti waziwazi kabisa kwamba mwenyekiti huyu hafai, ila aliyekuwa amepita ndo anafaa. Mimi niseme G55, G55, nendeni mkatafute vyama vingine, kajiungeni huko, watawapa ubunge. Chadema inang'alisha watu, Chadema inafanya watu waonekane. Sasa kama mnataka kujitoa mkaenda kwenye vyama vingine, nendeni, tunawatakia safari njema. Chadema ina imani kubwa na Watanzania. Chadema ni chama kikuu cha upinzani. Chadema kazi yao ni kusemea Watanzania. Chadema ni kazi yao ni kusemea wanyonge. Sasa nyinyi mmekuja kwa sababu ya maslahi yenu binafsi.
Nilichokiona kutoka kwenu sio kwa sababu mnataka kuingia kwenye uchaguzi, mnataka kuingia kwa sababu ya maslahi yenu wenyewe. Niseme mmeisha. Hata mnakokwenda kwenye hivyo vyama niwaambieni na watamkia leo na hata kesho nitawatamkia, hamji kupata ubunge viti maalum, ubunge viti maalum wala ubunge wa jukwani. Niwaambieni tu ukweli, huko mnakokwenda hamji kupata chochote na hamji kuaminiwa na yote, kwa sababu kwanza mpaka sasa hivi mnaonekana ni matapeli. Kama kuna chama kitawapokea watu kama nyinyi ni matapeli. Yaani niwaambieni tu ukweli, nyinyi ni matapeli na mlikuwa mnatudalalia kwenye chama chetu, ni wezi. Sisi tunachokihitaji hapa sasa hivi, Mama Samia akae mezani na Mheshimiwa Tundu Lissu wayamalize huku, tusipigane, tusiuane. Hatutaki kuwa na taifa la namna hiyo, kwa sababu tutakapokuja kupata shida ni sisi wakina mama. Niwaambieni tu ukweli, leo tunafurahia CCM, pengine mnafurahia kwamba afadhali Chadema hawatoingia kwenye uchaguzi, sisi tutakwenda kupita. Hivi unaona ni amani hiyo? Leo ukafanya kampeni ukafanya peke yako, leo ukazunguka ukasema peke yako, wananchi hawajakuchagua, wamekaa pembeni, umeenda kuchaguliwa na wana CCM, basi mkajipitishe. Hiyo amani haipo. Najua wana CCM, wanasiasa waliokomaa, hata wao hawapendi hichi kinachoendelea. Mimi niseme tu, sisi sote Chadema, CCM na vyama vingine tuingie kwenye maombi, tumuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais akae mezani na Tundu Lissu, warudi mezani wayajenge. Hiyo ndio suluhu tosha. Usifurahi kwa kuwa sisi tunapata matatizo, usifurahi. Na Biblia imesema usifurahi adui yangu wewe juu yangu. Usifurahi kwa sababu tumeingia kwenye mchakato huu. Usifurahi kwa sababu siku vita vimeingia Tanzania, amani imepotea Tanzania, bunduki hazitajali wewe ni wa Chadema au wewe ni wa CCM, hazitajali. Hebu niwatolee tu mfano. Mwaka jana tulikuwa kwenye siku ya vijana duniani. Wakati wanatupiga polisi wanakamata, hawakujali huyu ni wa CCM, hawakujali huyu ni wa Chadema. Walitandikwa watu bila kujali itikadi ya mtu na walipigwa kweli kweli. Mimi niseme Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi ni wanawake wenzio, tafuta favor kwa wanawake wenzio, tafuta huruma ya kimungu, kaa mezani. Kiongozi mzuri ni yule mwenye hekima, ni yule mwenye kupokea mawazo tofauti kwa wadau tofauti tofauti, kwa wanawake viongozi kama sisi. Sikiliza namna tunavyopiga kelele, sikiliza namna tunavyolia. Mheshimiwa Lissu yuko ndani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunalia wanawake wenzio, tunakuomba kwa unyenyekevu, tunakuomba kwa busara. Yuko ndani baba yetu, yule ndio baba yetu kwenye Chadema. Tunakuomba kwa huruma za Mwenyezi Mungu, tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi kama mwanamke mwenzio naomba favor kubwa sana kupitia Tundu Lissu. Kaeni mezani miamalize. Ninakuomba, ninakuomba, ninanyenyekea, ninakuomba Mheshimiwa Rais, ninakuomba kama mwanamke mwenzio, ninarejea tena kusema ninakuomba, kaeni mezani miamalize. Tunaoumia ni sisi, tunaopata shida ni sisi, tunaolia ni sisi. Tunakuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watoto wote ni wa kwako, awe mzuri ni wa kwako. Na wanazungumza wanasema ana kesi ya uhaini. Hii kesi ya uhaini ni kwa sababu amezungumza no reform no election. Mama Samia, wewe ni rais, nafikiri unajua kwa sababu nini Tundu Lissu anaongea, nini anataka. Nafikiri wewe unaelewa, umeshakuwa rais, unaelewa nini mtoto wako anahitaji. Anaposema kwamba no reform no election na tutaingia kwenye uchaguzi, maana yake ana maumivu, ana majeraha. Ponya watoto wako wote, kaeni mezani mumalizane. Kwa nini Lissu anaongea no reform no election? Haongei kwa maana ya kupindua nchi, haongei kwa maana anataka kukuondoa madarakani. Sisi tunataka kuchukua madaraka kwa amani, kwa haki. Kaeni mezani. Hiyo kesi sio kesi ya uhaini, ni kesi ya maneno magumu ambayo Lissu anayatoa mdomoni mwake kwa sababu ya maumivu anayoyapitia. Anapitia maumivu makubwa, anawaza asaidieje chama chake, kwa sababu tunaingia kwenye uchaguzi. Wewe mwenyewe Mama Samia ni shahidi, tunaanguliwa majina, majina yetu yanatoka, tunaambiwa tujue kusoma na kuandika, lakini CCM wao wote wanajua kusoma na kuandika. Mama Samia, toa favor kote, toa favor kwa wananchi wako wote. Kaeni mezani myamalize. Palipo na haki ndio palipo na amani. Hatuwezi tukasema Tanzania ina amani wakati haki hamna. Mimi nafikiri tunapoitafuta haki Tanzania, Na nimeshajua kwa nini Lissu anaongea maneno kama haya. Manake haki haipo. Yaani pangepatokea na haki. Yaani wewe Mheshimiwa Rais ungetangaza haki. Yaani kila mtu akachague kiongozi anayemtaka. Mkakaa mezani mkaliziana. Sidhani kama Lissu angeongea maneno kama haya. Panapo haki, amani ndio inatokea. Ndio maana tunaenda makanisani, ndio maana tunaenda misikitini, ndio maana tunaenda masokoni, kwa sababu panakuwepo na haki, panakuwepo na amani. Lakini sasa kama hakuna haki, mwisho wa siku hivi vyama vitaleta mvurugano. Mwisho wa siku amani ya Tanzania itapotea. Hii tunayoihubiri haki. Haki haiwezi kupatikana bila amani. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais niseme hivi, tunaomba haki ipatikanike. Haki ipatikanike pande zote mbili. Ipatikanike kwa Chadema, ipatikanike kwa ACT, ipatikanike kwa CCM, ipatikanike kwa watoto wako wote. Tengeneza mfumo, kitu kinaitwa haki. Ukileta kitu kinaitwa haki, hakuna mtu atakusumbua, hakuna mtu atapiga makelele, hamna mtu atasema no reform no election, hata Watanzania watamshangaa. Kwa hiyo tunahitaji nchi yetu wachungaji waihubiri haki, Waislamu waihubiri haki, mashehe waihubiri haki, maaskofu wahubiri haki kwenye nchi yetu. Haki ndio msingi wa amani. Bila haki amani haipo kwenye taifa hili. Na tukifanya mzaha, sisi wanasiasa tuna tabia ya kuwapambiza viongozi, fanya hiki, fanya hiki, lenyewe limekaa pembeni, fanya hiki, lenyewe limekaa pembeni, fanya hiki, lakini lenyewe linajua kabisa nitarukia Uturuki, fanya hiki, linajua mimi nitarukia Kenya, fanya hiki, mimi nitarukia Malawi. Mimi niwaambie, kaeni mezani. Haki itapatikana mezani. Haki haiwezi kupatikanika kwa ubabe. Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Kaeni mezani myamalize. Hakuna sababu ya kuumiza Watanzania. Hao wote ni familia. Sisi tunahitaji kuishi kwa amani. Hatuhitaji kuishi kwa magomvi. Hatuhitaji nchi yenye vurugu. Hatuhitaji mavurugu kila siku kwanza kupigizana, kimbizana, kimbizana na mapolisi. Hawa mapolisi wanakaa mitaani kwetu. Hawana sehemu zingine za kwenda, unawatengenezea mazingira magumu. Ni watoto wetu hawa. Mpaka juzi mimi nasema mtoto wangu namwambia hivi, ukimaliza shule unaenda kusomea nini? Anasema uaskari. Nikamwambia funga mdomo. Funga mdomo wako. Ukasomea uaskari ukampige Heche au ukampige Lissu. Kwa hiyo mimi nimesema habari ya mtoto wangu kwenda kwenye uaskari sitaki. Sasa Mheshimiwa Rais, unawatengenezea mazingira magumu wa watoto. Ni watoto wetu. Nikwambie tu kweli, tumewazaa wenyewe, tumewasomesha wenyewe kwa gharama zetu. Mwisho wa siku wanaitwa wauaji, wana laana. Msifikiri zile laana hazifiki, zinawafikia. Yaani kinywa kinaumba, ulimi unaumba, zinawafikia. Kuna watu wanaitwa walimu, ni watu wa ajabu, haijawahi kutokea. Tunaingia kwenye uchaguzi, maisha yao ni magumu, mishahara yao midogo, hawaongezi vikokotoo kibao. Inafika kipindi cha uchaguzi wanabeba makaratasi wanaenda kuwapa CCM. Kwa nini wasiache wakatangaza aliyeshinda? Tunakuja watendaji. Yaani ndio mlala hoi wa mwisho, kwa sababu yeye ameteuliwa, kesho tu anaweza kuenguliwa, anatolewa. Leo mtendaji, kesho sio mtendaji. Wewe unaiba matokeo ya Chadema. Kwa kazi gani ndugu yangu? Ndio tunaowatetea ili muishi mjini. Alafu mnaishi kwa nyumba zetu, mnaishi mitaani kwetu. Hivi tukisema leo hii Mheshimiwa Rais, tuwafungie hawa askari wasikanyage kwenye mitaa yetu, utafanya nini? Kota hawana. Maisha walionayo ni siri. Ndio maana watu ukiwatizama wanajeshi wa askari wamepishana pishana, mwingine ana jezi ya bluu, mwingine ya kijani, mwingine amekolea sana, mwingine amevaa, kwa sababu ya mazingira yao walivyo magumu. Wamejaa vikokotoo askari wenyewe, yani maisha yao afadhali ya mtu raia wa kawaida. Kwa mimi niseme acha kuishi na watoto wetu hivi. Usiwatume tume ovyo. Alafu niseme kitu kingine. Maaskari, viongozi mlioko juu, unajua nyinyi mnapewa maelekezo mnashuka chini. Mjifunze kuhoji. Hivi unaniambia nikapiga wa Chadema, unapiga mamako. Unalaana wewe kwa sababu zipi? Kwa sababu unapompiga lazima una sababu. Umemkuta tu kwenye ofisi. Basi kwa sababu umeshapewa maelekezo na tunajua jeshi limejifunza ndio no hamna. Jifunzeni kuuliza. Kuna OCD, kuna RPC, sijui kuna IGP. Nyinyi maviongozi wako juu mnaitwa kwenye vikao, mnapewa maelekezo. Kwa nini msiulize? Hivi hamwezi mkabadilishana hata mawazo? Unakuwa kiongozi gani mpumbavu wa ajabu, huulize hata kuuliza hivi mheshimiwa, unaniambia nikawapiga wamekosa nini? Kwani tusitafute njia? Kiongozi mzuri ni yule mwenye kutafuta suluhu. Tumewalea majumbani, tumewafunda kimaadili. Tumewalea kwa maadili, tumewafunda. Mmekwenda jeshini kwa sababu mmefundwa. Lakini badala yake mnafika kwa mnashindwa kumuuliza kiongozi wako. Na nyinyi moja kwa moja ni ndio haya. Kwa sababu unataka kuongezwa cheo, hicho cheo kinakusaidia nini? Tumeona ma-OCD wangapi wako huko mitaani, hawana mbele, hawana nyuma, mara hoi.
Hata ukitaka ushahidi tutakuonyesha, ni malala hoi. Ni omba omba. Hawana mbele hawana nyuma. Hebu jiepusheni na tamaa za muda mfupi. Leo unapewa shilingi 70,000, unapewa 200,000, unaua mtu, unaenda kutupa baharini, kesho hutokufa wewe, watakuulia familia yako. Eleza utakipanda. Yaani yoyote unachokipanda utakivuna. Usije ukafikia atavuna bibi yako, utavuna wewe. Si umeua? Mimi umetoka nyumbani kwangu sija kufundisha kuua. Wewe umefundishwa kulinda raia na mali zake. Badala yake unafika unaenda kuua watu. Hebu jifunzeni kuhoji. Jifunzeni kuuliza kwa hekima. Ni kweli mheshimiwa umetutuma, lakini kuna 1 2 3, unaonaje hili jambo lingekaa hivi? Tena utathaminika dunia, utathaminika maisha yako yote. Hivi nyinyi maaskari wa msaa, hamjui Mungu kabisa nyinyi? Mnamkamata Lissu utafikiri jambazi na mabunduki na mabomu. Hivi kule jeshi huko polisi ndicho mnachojifunza? Mtu mmoja mmejaza defender zaidi ya 40, mmeenda kumkamata mtu mmoja, mitutu ya bunduki, mabomu ya nini? Zile mbwembwe za nini? Zile mbwembwe pelekeni Kongo. Acheni kutuletea kwenye nchi yenyewe ina amani. Huku hatujui, na ndio maana mnatupiga kwa sababu hatuelewi. Sisi tunafikiri mmeshika matoyo, kumbe mmeshika bunduki. Hebu acheni hayo mambo yenu. Watu wako wawili watatu mmekuja na madefender amezunguka, mnamaliza mafuta ya Tanzania. Hizo hela mnazoweka kwenye magari, kwani msipeleke vituo vya afya? Kwani msipeleke wakina mama wanakufa mahospitali huko wanazalia chini? Kwani uongo? Mheshimiwa, nikwambie Rais, tembelea mahospitali kwa dharura, ndio utajua. Ukae Ikulu huwezi kujua kwa sababu wanakwambia. Tembea huko mtaani ndio utajua. Hebu fanya ziara za kushtukiza, ndio utajua wanawake wenzio wanavyopata shida, lakini kwa sababu uko huko huwezi jua. Tuna changamoto, maisha ni magumu. Tetea wanawake wenzio, tuhurumie sisi wanawake wenzio, na kutuhurumia kwenyewe. Kaeni mezani na Tundu Lissu, tusife. Waliokufa huko Dar es Salaam ni watoto wetu, waliong'atwa na mambwa ni watoto wetu. Umetutumia mambwa sawa, lakini ukumbuke uchungu ulio nao wewe, uliopata wewe ndio niliopata mimi. Oh, Mheshimiwa Rais, niseme kama mwenyekiti wa jimbo la Mbeya DC, malizeni tofauti zenu, tukae pamoja.